Azam hana uwezo wa kutamba na sisi. Azam leo lazima tumfiu. Yaani lazima atakufa. Tena sio kwa goli mbili, yani sio kwa goli mbili. Azam anakufa goli nyingi leo.
Nyie mnajiaminia nini ubaya ubwela mnaotuambia?
Sio ubaya bora tu, yani tuna wachezaji. Wachezaji wapo.
Kumbuke mechi iliyopita penati zilikuwa nyingi sana, watani wenu wanawasema, na ile red card walioipata imefutwa tayari. Inaonekana kama kuna janja janja za Simba Sport Club kupata ubingwa msimu huu.
Sasa kuhusu red card sio kosa la wachezaji wa Simba wala sio kosa la Simba. Ile ni kosa la waamuzi. Sababu waamuzi ukifuatilia matukio msimu huu ya waamuzi ni mengi sana. Umenielewa? Alafu penati zile zote zilikuwa ni clear, ndio maana zilikuwa ni penati. Nadhani hata wachambuzi walipochambua zile penati zilikuwa ni halali. Sababu huwezi kufanya kosa mbele kwenye 18 pale eti asifunike penati, sio kweli.
Sio ubaya ubwela ule ambao mnatuambia.
Yaani ile ilikuwa ni ubora wa wachezaji. Sababu walikuwa wanashindwa jinsi ya kuwakaba, wakifika kwenye 18 wanawavuta. Nadhani umeona mtu kapigwa teke, mtu kavutwa mkono. Kwa hiyo ilikuwa ni penati halali. Yeah.
Yapi ambayo tuyatarajie leo mnaenda kucheza kwenye dabi ya Mzizima dhidi ya Azam Football Club? Nyie mnatarajia nini mashabiki wa Simba?
Kwa leo tunatarajia kushinda tena ushindi mnono.